Duniani, sio Tanzania.
Ndo waziri mkuu ndiye mtendaji. Yaani ukiwa mshabiki wa Manchester, ukawa Azam, wa Yanga, mimi ndo mtendaji mkuu.
Uone kwanza wewe.
Mimi ndo waziri mkuu. Mimi nikisema maana yake ni kama jambo ambalo napitisha. Unajua duniani kote mtendaji mkuu wa serikali ni waziri mkuu. Sasa mimi ndo mtendaji mkuu. Nikizungumza mimi maana yake nazungumza kwa niaba ya serikali zote hizo ambao taasisi zote za mipira. Ndo mimi msemaji mkuu.
Twende, mbona kwenye kurasa wako wa Instagram pale nimeona umeweka kwamba ile rekodi kwamba watu wanaichukulia poa, lakini pia kama hawajaielewa kuna watu wanaleta ubishi pale. Ile rekodi vipi? Hebu tuelezee kwanza, mashabiki waelewe hapa mbele ya Kadamnasi.
Kwanza, jambo la kwanza, mjadala ule nianzisha mimi ni mwaka jana na mwaka huu katika kombe nianzisha mimi. Na nimetoa ahadi. Yeyote ambaye anataka kubisha, tubishane kwa hoja. Yaani akae hapa nikae hapa. Kwa sababu mimi ndio mjadala. Jambo la kwanza nataka kufahamu. Mwaka 1992, nataka kuelewa, mwaka 1991 bingwa lilikuwa ni Yanga. 92 alikuwa ni Yanga, 93 alikuwa ni Yanga. Mwaka 94 bingwa alikuwa ni Simba. Umeelewa? Miaka ile ya zamani. Bingwa wa ligi kuu walikuwa wanachukua huku timu tatu na kule timu tatu Zanzibar. Zinachezwa, wanaitwa bingwa wa kutafuta bingwa wa muungano. Kipindi kile nafasi za wawakilishi ziko pale mbili. Kabla hajabadilisha Isa ya tu kupewa barua kwa kuna mtu mfanyabiashara amekuja nyuma anaitwa Mashood Abiola. Umeelewa? Akaita kombe la ngapi hata? Utaratibu kwa ni makombe haya. Bingwa wa muungano anachukuliwa anaenda klabu bingwa. Na kipindi kile sasa huku tukapewa hadhi. Kipindi kile bingwa FA ambayo kipindi kile ilikuwa inaitwa Nyerere Cup.
Nyerere Cup.
Anaenda shirikisho.
Ndio,
Umeelewa? Shirikisho. Bingwa ambao Nyerere Cup mwaka 92 alikuwa ni Pamba.
Pamba.
Pamba ndo akaenda katika kombe la shirikisho. Bingwa wa muungano alikuwa ni Malindi, akaenda kabingwa. Baada ya barua kuletwa katika TFF, kipindi kile ni katibu Ismail Aden Rage, wakasema kuna shindano limeanzishwa.
Ndio.
Ilo shindano likaitwa shindano la washindi. Wakachukuliwa sasa kipindi kile washindi ikachukuliwa kipindi kile sasa.
Shindano la washindi.
Bingwa nchi alikuwa ni Yanga. Wakasema anachukua Lana ambaye ni mshindi wa ngapi? Wa pili katika ligi. Ndio Simba akachukuliwa mshindi wa pili, sababu mwaka 92 Simba alikuwa ni mshindi wa pili kikuu Tanzania bara. Ndio akachukua kwenye kombe la washindi. Jiulize, kwa nini Yanga kushiriki mashindano ya kabingwa wala katika kombe la shirikisho? Alikuwa ni bingwa wa nchi na anacheza fainali ya muungano. Kwa nini?
Alikuwa hana nafasi ya kwenda kushiriki.
Kwa nini? Yaani kwa nini ujiulize? Kwa nini achukuliwa mshindi wa pili akaacha bingwa wa nchi? Kwa nini asichukuliwe ya kwanza? Kwa sababu mashindano wali set standard, waliweka kwa bingwa muungano aende wapi? Klabu bingwa. Na bingwa wa Nyerere Cup ambaye ni FA aende shirikisho.
Kwa maana yake ni kwamba ulikuwa ni utaratibu wa kipindi.
Baada ni utaratibu kipindi hicho. Wakasema mshindi wa pili ndio aende kombe la washindi. Mashood Abiola alikuwa ni mfanyabiashara wa Nigeria. Alikuwa anagombania urais na Abacha mwaka 1994. Ile kombe ilikuwa ni kombe la kisiasa kama hujui.
Kombe la kisiasa vipi?
Kivipi? Kwa sababu gani? Nitakuhadisia. Baada ya Mashood Abiola kuona visima vya mafuta na kutaka urais wa Nigeria, ili uweze kuwa rais utapata marriage vipi? Utapata kundi lipi? Ndio akaamua ajiengage katika nini? Katika michezo. Ndio akadhamini lile shindano la washindi, akawa ni mdhamini Mashood Abiola. Baada ya kudhamini na kujulikana, akaenda kugombania urais na Abacha mwaka 94. Abacha akamshinda kwa sababu wananchi wa Nigeria akasema huyu hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa kiongozi kwa sababu pesa zake anazitumia huku, anatumia kutengeneza frame fulani ya urais. Unajua kifo chake kilikuwaje Mashood Abiola? Mashood Abiola alidanganywa na mwanamke kwa ajili ya tunda. Alikufa gesti. Oh, unajua historia mimi haya mashindano nafahamu mimi.
Waziri.
Haya mashindano hii hoja nimeta mimi na watu hawajafanya research. Hii hoja nimeta mimi.
Hata wachambuzi wengine hawa hawajui.
Hawajui wote wale, wote hawajui. Kaka kaangalia interview nilifanya juu. Hawajui wote wale, wao wanabatisha. Baada ya kwanza ile baada ile mwaka 93.
93 hiyo
Unajua mwaka 93 bingwa sasa ujiulize. Bingwa ambaye kwa ni kabingwa alikuwa ni Zamalek. Na bingwa shirikisho alikuwa National Al Ahly, si ndio? Sasa hivi duniani ukiwa bingwa kabingwa na bingwa shirikisho mnacheza kombe gani? Inaitwa Super Cup, si ndio hivyo? Mwaka huo mwaka 93 94, kwamba 94 bingwa wa shirikisho akacheza na bingwa nini? Wakabingwa. Wakacheza Super Cup kati ya Zamalek na National Al Ahly. Kama sasa Stella Bibiani angecheza shirikisho, angecheza Super Cup. Si unaelewa hoja yangu hapo? Si unaelewa? Ndio maana ile katika makombe yote ya shirikisho, nenda kaangalie katika website ya CAF. Hawatemu kombe la washindi ni kama kombe la shirikisho. Sasa ilikuwaje sasa kaja kombe la shirikisho ikaja rasmi mwaka 2004?
tunasogea hiyo.
Ndio kombe 2004.
Baada ya kusasa kusema haya makombe wanasiasa, kwa sababu mwaka 94 ile 94 95 baada ya Mandela kutoka madarakani, wananchi Afrika Kusini wakaomba CAF kulingana, huyu ni rais mwa Afrika wa kwanza mzalendo, ama mashindano anataka kuzami. Issa Hayatou akakataa, akaona ni mashindano nini ya kisiasa, kwa sababu Mashuhudi Abiola ni mwanasiasa na Nelson Mandela ni mwanasiasa, wakakataa. Hii ni siasa. Wakaja wanasiasa wengi, wengine wanatunzia heshima kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya muda. Sasa baada ya mwaka 2004 wakaangalia muundo wa dunia, dunia inatakaje? Huu sasa ni muundo wa Ulaya. Muundo wa Ulaya wakaa kuna Champions League na Europa League. Wakawa aina hii dunia nini ya washi. Mwaka 2004 wakakopi ule mfumo, ndio wakalifuta lile la washindi, ndio likabaki kombe la shiriki. Ndio kombe kaangalia mwaka 93 bingwa ambaye nikwambia bingwa alikuwepo ni Al Ahly, si ndio? Mpaka sasa hivi. Kwa sababu Al Ahly alichukua makombe mara la shirikisho alichukua mara moja, na kombe la washindi alichukua mara moja. Kama shirikisho kama ni washindi ingekuwa ni shirikisho, wangemtemu Al Ahly amechukua makombe haya.
Mawili.
Sio, unanielewa jangu? Huo ndio hoja za kisayansi. Nataka Madunduka akae hapa, mchambuzi ambaye anajiamini.
Kalishe chini.
Mimi ni mwalimu wa historia, nafahamu hivyo historia. Yaani mimi unidanganye kwa wanafeli kitu kimoja, ni mapenzi.
Wanafeli wapi sasa?
Ni mapenzi. Kwa sababu hata kuambia kombe lile uulize mfumo wake, mtuano mfumo wake ulikuwaje, hawajui. Mimi mada ile nimeleta, nimesema Mashuhudi Abiola alikuwa ni mfanyabiashara na kifo chake ni kopo ni hiyo.
Wanaendeshwa na mihemko.
Ni miemko tu, ndio maana nikasema hivi kitu kimoja. Mtu ambaye anajiamini. So anasema kombe la shirikisho, tunaanza kutaja bingwa kuanzia mwaka 93 wa shirikisho mpaka sasa hivi bingwa wa shirikisho. Website ya CAF wameweka Stella Abidjan atambuliki na CAF kama bingwa wa shirikisho. Sio, unanielewa? Sasa hawa wachambuzi, kwa sababu wachambuzi wanaelekeshwa na tumbo. Sasa matumbo nao, unajua binadamu ili upate heshima, acha tumbo sikuendeshe. Sasa tumbo na uende. Hizi ni hoja za kisayansi, wathibitishe duniani kote. Shirikisho na klabu bingwa wanacheza Super Cup. Kwa nini Stella Abidjan anacheza Super Cup? Anacheza National, anacheza nani na zamani? Unaelewa jangu? Tunaenda kuweka historia mpya barani Afrika na katika ardhi kaka, katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, katika ardhi ambayo imemtoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye amesaidia nchi zote za jangwa sasa kupata uhuru.
Tarehe 30
Tunaenda kuweka historia mpya barani Afrika. Timu ya kwanza kutoka Tanzania kushiriki mashindano ya CAF kwenda nusu finali na kumpiga Nigeria nyumbani na ugenini, tena robo finali nje kama ngoma inakuwa ni Yanga.
nje ndani.
Sasa tumesema tarehe 30 ni kilele cha furaha. Rasilimali furaha tutamiliki sisi wananchi. Wananchi ambao ni rasilimali, unajua kuna rasilimali nyingi.
Rasilimali furaha.
Kuna rasilimali madini, kuna rasilimali misitu, kuna rasilimali watu, lakini kuna rasilimali furaha ambao ni kitu cha pekee ambao sio kila mtu anakuwa na furaha duniani.
Mali furaha Jumapili.
Sasa ndio Yanga rasilimali furaha, tarehe 30 tutamiliki sisi. Dr. Mama Samia atakaa pembeni, Waziri Mkuu mimi mashabiki Mwalimu Yanga nitakaa hapa, Profesa Engineer S Said atakaa hapa pembeni. Hao wote tutafurahia rasilimali kwa sababu nchi itakuwa imefutwa machozi baada ya utaratibu wa kipuzi wa miaka 5 kuamini robo finali ndio mafanikio. Tunaenda kuvunja hii minyororo, tunaiondoa hii minyororo. Watu watajua kuwa mashindano makubwa kama haya, ukipata nafasi nenda nusu finali, nenda finali au chukua ko. Ndio utaratibu huo, utaratibu wa kushangilia robo finali tunaenda kuufuta rasmi, kwa sababu tajiri wao wanaamini kwao robo finali, nusu finali mafanikio. Lakini sisi wananchi kwa kikosi chetu tunaamini kwa sasa barani Afrika ambao watu challenge kwa sasa, mimi nakwambia kweli ni Mamelodi na Yanga ndio level zetu. Lakini hao wengine wadogo wadogo hao tunawabaka, hao River hao kina Madunduka hao wakina Azam tunawabaka, hao sio level yetu.
Msemaji amesema kwamba ule mfumo wa Mayele wa siku ile na Mwamnyeto. Benzema ile.
Kaka sio Benzema yule anaitwa Iniesta Mwamnyeto.
Mwendo wa Benzema. Ule mfumo kama Ulaya Ulaya ile.
Yaani kaka, yani sio Ulaya Ulaya, nataka nikuibie siri.
Ni bia siri hapa.
Wananchi tusipojiandaa kisaikolojia, Bakari Nondo Mwamnyeto Iniesta, kwa sababu ni beki lakini anapiga assist kama kiungo namba 10. Ni beki aanzisha mashambulizi maana yake kama kiungo.
Kama kiungo.
Duniani mabeki kama hao hawapo, wako wachache.
Kwa dunia sasa hivi akipo Mwamnyeto, dunia sasa hivi wanamtaja akina Mwamnyeto.
Akiwemo Mwamnyeto.
Kwa sisi wananchi lazima tujiandae. Huu Mwamnyeto cha mshangaa yuko Man City, PSG, Arsenal, kwa sababu ndio nataka mabeki wenye mifumo namna ile. Beki ana assist mbili, beki anaanzisha mashambulizi, beki
Tujiandae kwa ofa ya Mwamnyeto Manchester.
kaka.
Tujiandae kwa ofa.
Sio tujiandae kwa ofa. Yaani tujiandae kwa sababu akiondoka sisi tunaumia. Umeelewa? Tatizo kwa sababu beki bora msimu uliopita aliyodhulumiwa alikuwa na kadi ya njano moja ambayo alikuwa na ligi kuu, alikuwa na FA, ana ngao jamii, mkamdhulumu nyinyi waandishi na wachambuzi wa mchongo. Akapewa mwingine. Nyinyi ndio kwa sababu nyinyi si ndio mkasema. Lakini alikuwa anastahili kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto, smile defender, Iniesta angetakiwa beki bora. Sasa na msimu huu anachukua ligi kuu, anachukua FA, amechukua ngao jamii, tunaenda kuchukua kombe la CAF. Mdhulumu tena asiwe beki bora.
Du.
CAF wenyewe wanampost kila siku, ana assist mbili katika kikosi cha CAF. Katika mechi 7 Yanga cheza, mechi 4 Mwamnyeto yupo. Hakuna beki ambaye yupo katika kikosi cha CAF bora zaidi ya Mwamnyeto ambaye ameapia mara nyingi. Tafuta.
Mwalimu amemaliza.
Karibu tena.